Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi nami niweze kuchangia. Tokea jana na leo asubuhi, kila mbunge anayesimama kuchangia kuna watu wanashtuka, na naomba wale wanaoshtuka huko mawilayani, kwenye mikoa na hata humu humu bungeni wakae sawasawa, kwa sababu haturudi nyuma. Hatuwezi kuvumilia hata siku moja kuona pesa anayotoa Dr. Samia Suluhu Hassan kuna watu wanaitafuna. Kama kuna watu wanafikiri kwamba wabunge walikuwa wanapoapoa, this time mambo yamebadilika. Wale wanaosikia tunazungumza wanashituka, wakashituke kweli kweli, kwa sababu tunakwenda kuwashughulikia wabunge. Tumeamua kufanya kazi yetu ya kulinda rasilimali za taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wenzangu wamezungumza na wameelezea umuhimu wa kuanza kushughulikia wezi wote, mimi naomba mchango wangu niuelekeze kwenye kuboresha mifumo na taratibu za kikaguzi nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na eneo la ushirikiano. Maeneo mengi ambapo CAG anakwenda kufanya ukaguzi kwenye mataasisi, CAG amekuwa akifika pale anakuta kuna wakaguzi wa ndani wameshafanya kazi kubwa, wamefanya ukaguzi, wameandaa hoja, lakini kwa bahati mbaya CAG hafanyii kazi taarifa za wakaguzi wa ndani. Matokeo yake unajikuta CAG anatumia muda mrefu sana kufanya ukaguzi, na matokeo yake serikali inalipa fedha nyingi, na jambo hili linaondoa ufanisi kwenye mchakato mzima wa ukaguzi. Katika eneo hili ninaomba niishauri serikali itoe maelekezo mahususi kwa CAG anapokwenda kufanya ukaguzi kwenye taasisi, iwe ni kwenye halmashauri au kwenye wizara, ahakikishe CAG anaanza kufanyia kazi taarifa za wakaguzi wa ndani. Jambo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, litakwenda kuleta ufanisi, litaokoa muda na litaokoa fedha za serikali ambazo vijana wale wanalipwa muda mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo jingine ambalo nataka kushauri na kuongelea ni kwenye uhuru wa utendaji wa mkaguzi mkuu wa ndani, kwa maana ya Internal Auditor General. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikwambie huyu mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali anapewa fedha kutoka Wizara ya Fedha na anapewa fedha na Katibu Mkuu Wizara ya Fedha. Katibu Mkuu Wizara ya Fedha ndiye anayetoa fedha kwenye mahalmashauri na mamlaka zote za serikali za mitaa na kwenye taasisi za serikali. Lakini hawa ma internal auditor walioko kwenye mataasisi wanaripoti kwa afisa masuhuli ambao na wenyewe wanapewa fedha kutoka kwa katibu mkuu fedha. Matokeo yake, Mheshimiwa Mwenyekiti, kinachotokea hawa wakaguzi wa ndani wamefungwa kamba. Hakuna siku hata moja watakuja kufanya kazi nzuri, wafanye ukaguzi ambao ni independent, waibue madudu yaweze kushughulikiwa, kwa sababu ya mfumo na setup tulivyoiweka ofisi ya mkaguzi wa ndani nchini. Ninapendekeza, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuunde taasisi ya ukaguzi wa ndani inayojitegemea ambayo haiingiliani na maafisa masuhuli nchini. Huu ndio mwarobaini pekee utakaowezesha ofisi ya wakaguzi wa ndani nchini kuweza kufanya kazi kwa Kitendo cha kutofanya hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kimesababisha mpaka hawa wakaguzi wa ndani kushiriki kwenye dili za kuiba, na wenyewe ni wezi. Haiwezekani mkaguzi wa ndani yuko pale halmashauri anaripoti kwa mkurugenzi, watu wanacheza dili, afu yeye wakamuondoa, wakamtoa mswaki. Lazima na yeye apewe mgao. Lazima hii taasisi ya ukaguzi wa ndani tuweze kuihuisha, tuifumue, tuitengeneze upya, iwe huru na iweze kufanya kazi yake ya ukaguzi kisawasawa, vinginevyo wizi utaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ambalo nataka kuchangia ni kwenye kamati za ukaguzi zilizopo kwenye mahalmashauri. Kamati ya ukaguzi iliyopo kwenye halmashauri inaundwa na wajumbe wawili kutoka nje ya halmashauri. Inaundwa na wajumbe wawili ambao ni wakuu wa idara zile za halmashauri, na mara nyingi wanavyowachagua wale, wanachagua wale wapigaji wanaojua kusuka dili, wale wanaojua kuchakata nyaraka, wale wanaojua kutengeneza dili ili pesa iweze kupigwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wengine wa kamati hizi za ukaguzi wa ndani ni wakuu wa idara hao wawili, mwenyekiti mmoja na katibu mmoja. Hii kamati inayosimamia masuala ya ukaguzi kwenye kanseli na maeneo mengine inakosa nguvu thabiti za kuweza kusimamia masuala ya ukaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nipendekeze mambo yote haya ya ukaguzi ikiwezekana yafanywe na kamati za ulinzi na usalama za mikoa na wilaya chini ya wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Nataka nikwambie, mkuu wa wilaya akienda kusimamia pale akiwa mwenyekiti wa hii kamati inayohusika kusimamia masuala ya ukaguzi, hakuna mtu ataiba zile pesa pale. Lakini unakuta wamechaguana watu kwa dili, wamepangana watu kwa dili, wale wale wana kwanza kinachofanyika pale watu wanatengeneza taarifa na nyaraka kwa ajili ya kujustify tu, lakini watu wanapiga hela. Na ndio maana ukiangalia hizi taarifa namna ambavyo tumezipokea kwenye taarifa ya CAG, maeneo mengi pesa zimepigwa, ni kwa sababu ni systemic, ni mfumo ambao umetengenezwa na bila kubadilisha, bila kufanyia marekebisho, fedha zitaendelea kuibiwa na tutaendelea kulalamika. Ikiwezekana kama kamati ya ulinzi na usalama haiwezi kuhusika kwenye ule mchakato wa kusimamia masuala ya ukaguzi, basi mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa apewe mamlaka ya kwenda kushiriki kwenye zile kamati. Kwanza yeye ana authority, yeye ana nguvu na ni mkuu wa vyombo vya ulinzi na usalama pale, anaweza kachukua hatua yoyote. Sasa matokeo yake tunasubiria pesa zinapigwa, halafu tunakaa hapa bungeni tunalalamika, tunataka serikali yaagize sasa hivi vyombo vianze kushughulika na wezi walishaiba huko, wameshajenga majumba, wengine wameshahamishwa. Tunachelewa, tunachelewa. Ifike mahali tufanye maamuzi magumu kwenye nchi, tuweke mifumo, tuweke na watendaji, tubadilishe, kwa sababu mambo hayaendi vizuri, ndio maana wizi unatokea. Twende tukafumue maeneo hayo, tufanye mabadiliko ili tuweke watendaji watakaoweza kuisaidia serikali na watakaomsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama yetu ana kiu kubwa ya kuwasaidia Watanzania. Mama yetu anajitahidi kutafuta fedha nje na nje ya nchi, lakini kuna watu wanazidonoa, kuna watu wanaziiba. Sasa ifike mahali waanze kushughulikiwa. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwenye performance indicators za maafisa masuhuli nchini, hakuna performance indicator ya kumfanya afisa masuhuli nchini apimwe ni kwa namna gani alifanyia kazi mapendekezo na hoja zote za ukaguzi. Ni kwa nini tusiongeze performance indicator kwa maafisa masuhuli wote nchini ili wapimwe ni kwa namna gani walitekeleza maagizo ya CAG kwenye taarifa mbalimbali za kiukaguzi zinazotokea kwenye maeneo yao? Hivi kweli kama taifa tumeshindwa kufika mahali tukawa serious tukafanya maamuzi na mambo yakatokea? Ifike mahali sasa iwe ni mwisho. Ifike mahali pesa ya serikali watu wakiiona waikimbie kama vile umekutana na nyoka. Kuna kipindi ilitokea watu walikuwa wanaona picha ya mtu fulani nyuma kwenye maofisi, akitaka kuiba hela, akiona ile picha anashituka. Ifike mahali ndani ya nchi hii mtu akitaka kula hela ya serikali aweze kushituka. Na ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye performance indicators za maafisa masuhuli wote nchini iongezwe kipengele cha kuwapima ni kwa namna gani walishughulikia hoja zote za kiukaguzi zinazoibuliwa na CAG. Tunakaa hapa CAG anaibua vitu kibao na viweka pale ili viweze kufanyiwa kazi. Matokeo yake hakuna kitu hata kimoja kinafanyiwa kazi. Tunakutana hapa tunapiga kelele, tunakutana hapa tunalia, fedha zinaendelea kuliwa, wananchi wanakosa fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo, na taifa letu linakuwa linaendelea kwa kusuasua, kwa sababu kuna watu wachache wenyewe wana matumbo makubwa kuliko watu wengine, wanajilimbikizia fedha, wanatafuna fedha za serikali.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Ndaisaba, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Dr. Festo Dugange.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Naomba nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa mchango mzuri anaoendelea nao. Lakini tu nimpe taarifa kwamba katika key performance indicators za wakurugenzi ambazo tayari Ofisi ya Rais TAMISEMI ilishazifanyia kazi na kuwapa kwa maandishi, mojawapo ni kuhakikisha kwamba wanadhibiti ubadhirifu katika fedha za umma katika halmashauri zao. Lakini pili, kuhakikisha kwamba wanakusanya mapato ya ndani kwa ufanisi unaotakiwa. Na hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wabunge ni mashahidi. Mara kwa mara mabadiliko ya wakurugenzi yanapojitokeza, tunaona wakurugenzi wengi wanaachwa Moja ya sababu ni pamoja na kutokidhi key performance indicators pamoja na kutosimamia ipasavyo miradi na fedha za umma, na serikali itaendelea kufanya hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante.
Asante. Mheshimiwa Ndaisaba, taarifa unaipokea, malizia mchango wako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kafukuze wakurugenzi wote ambao hela zimeibiwa na wamepewa performance indicators hawajazifanyia kazi na hela zimeendelea kuibiwa. Naomba wizara na waziri mwenyewe muhusika, kesho fukuzeni wakurugenzi wote mahali kote ambako fedha zimeonyeshwa kwenye taarifa ya CAG, watu wameiba hela za rais.
Asante sana Mheshimiwa Ndaisaba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika moja tu namalizia. Naomba tafadhali Mwenyekiti.
Malizia
Dakika moja Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie hoja yangu kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti. Mwisho kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba mambo yafuatayo yafanyiwe kazi. Moja, wezi wote waliohusika na kutajwa kwenye ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali wakamatwe, wapelekwe mahakamani, washughulikiwe, na sisi hatuna huruma na wezi wanaokula fedha za serikali. Moja. Mbili, ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, Bunge lipitishe azimio la kuhakikisha kwamba inaenda kufanyiwa overhauling ofisi ya mkaguzi wa ndani ili iweze kuwa independent, kwa sababu kwa setup na mfumo wa namna ambavyo ofisi hii ilivyo kwa sasa, ofisi hii haiko huru na matokeo yake hela za serikali za rais zinaendelea kuibiwa. Eneo hili Mheshimiwa Mwenyekiti linatakiwa liende likafanyiwe kazi, tuwe na taasisi huru.
Asante sana Mheshimiwa Ndaisaba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, japo sikumalizia yote, naunga mkono hoja. Asante sana, nitaongea wakati.
Asante sana.